Weka mikono jamani, twende. Twende. One, two, three, twende. Come on. Ninataka niseme, nikisema kulia, kushoto, unaenda kulia, kushoto, kulia. Are you ready? Doze, doze, doze. Niangalie hapa jamani we. Twende namna hii. Twende. Nikisema kulia tunaenda kulia. Kulia, twende. Kulia, kulia, kulia. Nikisema kulia mara tatu naenda mara tatu. Eh, Bwana Yesu anafanya nini? Kwa shida Yesu anafanya nini we? Weka mikono yako kwa ishara ya kumelemeta kwa maisha. Wapi vigelegele? Kumelemeta kwa familia, twende. Bwana Yesu anafanya nini? Nini we? Yesu anafanya nini we? Anafanya nini we? Bwana Yesu anafanya nini? Bwana Yesu anafanya nini we? Nikiimba anafanya nini we? Nikicheza anafanya nini we? Ai tu, tunaenda kurukia jamani, twende. Rukia jamani, twende. Ai, weka mikono yako jamani namna hii. Ambie jirani nipe space. Weka mikono. I one, two. Unaona hiyo? Nani anaona hiyo jamani? Come on. Sikiza hizi. Twende. Twende. Hallelujah. Energy. Haya. Ama namna gani? Tembea. Eh, Bwana. Kwa maisha yako wanamelemeta. Familia yako wanamelemeta wewe. Maisha yako wanafanya fanya. Anafanya nini huyu Yesu Bwana wetu wewe? Leo nataka tumchezee Bwana. Twende. I want. Unazunguka pole pole. Anamelemeta. Ai. Twende. Zunguka. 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 Twende. Twende. Come on. Tunamaliza, weka mkono kwa hewa namna hii. Are you ready to celebrate Jesus? Twende. Twende. One, two, three. Celebrate. Celebrate. Twende. Celebrate. Celebrate. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus.
We. Anamelemeta huyu Yesu we. Baraka zake anamelemeta we. Maisha yetu anamelemeta we. Bwana Yesu anamelemeta. Bwana Yesu anamelemeta we. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu luwe. Luwe, luwe, mikono tule. Tule. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu luwe. Tule. Ai. Jose. Haleluya. Haleluya. Ambie jirani unachezeanga wapi wewe? Mimi nachezea kwa kanisa ya Bwana. Wewe unachezanga wapi? Weka mikono yako kwa kichwa namna hii. Shika kichwa. Shika kichwa. Shika wapi? Shika kichwa. Oh. Wewe kama wampenda Yesu, shika kichwa, kichwa. Twende. Hai. Kama wampenda Yesu, shika kichwa, kichwa. Twende. Kama unapenda Yesu jamani, shika kichwa chako. Kama wampenda Yesu we, mikono kwa mabega, mabega. Nataka tuzunguke tukimaliza jamani. Oh, kama wampenda Yesu we, mkono kwa loketo. Wewe loketo ni hapa jamani. Loketo ni kiuno yako. Unazunguka pole pole. Zunguka, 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 zunguka we, zunguka, zunguka we. I 1, 2, 3, 4, Jesus. Wapi vigelegele kwa Yesu we?
Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Jesus. Thank you, Father.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Father. Hallelujah. God is good All the time.
All the time. God is good and God is
Naomba tafadhali tukaweza kusimama katika uwepo wa Bwana. Mungu amekubariki na miguu miwili, unaweza kusimama. Hebu simama tafadhali, shika mkono wa jirani yako. Just hold somebody's hands this morning. We are so grateful. Mungu ametutendea mambo mazuri wiki hii. Unapotazama katika hekalu hili la Bwana, mandhari haya yanakaa namna gani? Si jamani, yanapendeza? Si yanapendeza jamani? We have every reason to thank our God this morning. Nataka ushike mkono wa jirani, mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya jirani huyo ambao umemshika mkono. Yeye ndiye amebadilisha mazingira ya hii hekalu. Asubuhi ya leo tunakaa mahali panapendeza, mahali mazuri, mahali ambapo pamepakwa rangi vizuri, panang'aa vizuri. Huyo ndugu ama dada ambao umemshika mkono, yeye ndiye amefanikisha hii kazi ya Mungu asubuhi hii ya leo. We have every reason to thank God for because her and because of him. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu yake. Usiambie Mungu kwa asante kwa sababu yako. Just tell God, thank you because of this brother. Thank you because of this sister. I'm holding my hand together this morning. Baba, ni asante kwa hawa wapendwa. Ni asante kwa sababu ya ndugu huyu Jehova. Umembariki, umemfanikisha Bwana. Amekuwa baraka katika kazi yako. Amekuwa baraka katika hekalu lako Bwana. Ameshughulika Bwana, ameomba, ametoa fedha zake Bwana. This morning I have every reason to thank you, Lord, because of his life, because of his ways, oh God. Father, I thank you because of him, O Lord. You are so holy, you are so righteous unto his life, O Lord. I bless him this morning. I bless his soul. I bless his family. I bless his future. I bless his destiny. He is a great man in the name of Jesus. I declare, my Father, double portion upon him this morning in the name of Jesus Christ. I declare, my Father, you are the Lord and God in his heart, in his spirit, in the name of Jesus. Protection of Father is upon her all of Jesus Christ, O Lord. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu. Wiki hii tunaenda kuwa na revival katika kanisa hili. Revival inapokuja, hatutakuwa tu revived in our spirit. We shall be revived even in our hearts, in our minds. Financially we are going to be revived. Nataka uombe kwa sababu ya huyo ndugu ama dada ambaye umemshika mkono kwamba wiki hii anaenda kuinuliwa, anaenda kufufuliwa katika jina la Yesu Kristo. Labda financial yake imekuwa chini.
This is the week that the God is going to revive us in the name of Jesus Christ. Labda afya yake imekuwa ikififia, imekuwa ikidodoka, haijakuwa afya njema. This is the week for our healing. As we enter the week of revival, the Lord is here. He's ready to revive us. He's ready to revive even our relationship, even in our family, even in our marriages, in the name of Jesus. Baba, tutangaza kwamba Mungu anaenda kufufua maisha ya huyo mpendwa katika jina la Yesu Kristo. We declare this morning, Father, revival is with us, O Jehovah. Your presence is with us this morning, O Jehovah. We declare this week as we enter the week of revival, Father, you're going to revive this brother in a divine way, in a mighty way, Jehovah, in the name of Jesus. Unaenda kufufua moyo wake, unaenda kufufua hali ya maombezi yake, unaenda kufufua hali ya kusoma neno lako, unaenda kufufua Jehova hali ya upendo wake katika neno lako Bwana na katika maisha yake kwa ujumla Bwana. Unaenda kuleta ufufuo katika financial status yake. He will not remain the same Bwana. Kama amekuwa akipitia ugumu wa kifedha, I declare in the name of Jesus, wiki hii ni wiki yake ya kufufuliwa. Anaenda kupata financial breakthrough in the name of Jesus Christ, Lord. I declare, my Father, a special blessing unto him in the name of Jesus Christ. Katika wiki hii tangaza kwamba mtumishi atakayekuja kwa sababu ya revival ni bishop wetu. Tangaza kwamba mafuta mabichi yatakuwa juu yake katika jina la Yesu Kristo. Tangaza kwamba Mungu anaenda kuachilia neno la uzima, neno la baraka, neno la ufufuo katika moyo wake. Prepares to come. Bwana ataweza kumtumia kwa njia ya kipekee. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya revival yetu ambayo iko mbele zako. Asante kwa sababu ya mtumishi ambao umemteua na umempaka mafuta aje atunenee wakati ule Bwana. Twajua nyakati hizi Bwana, oh, unatumia watu ambao wako Jehova. Tunakushukuru kwa sababu utamtumia mtumishi huyu kwa njia ya kipekee, kwa njia ambayo Bwana hajawahi iona hata yeye mwenyewe. Katika jina la Yesu Kristo tunatangaza asubuhi ya leo mafuta mabichi katika moyo wake, katika fikara zake, katika mawazo yake, katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba wetu. Acha tuinue mikono yetu mbele za Bwana tunapomwinulia Mungu wetu kwamba maombi ambayo tunayaomba Bwana asikie. Asante kwa kila ombi ambalo tumeliomba na tutazidi kuliomba. Tunainua mikono yetu kama ishara ya kusurrender mbele zako, ikiwa tumejitolea mawazo yetu, fikara zetu, kwamba utatunenea, utatuwezesha tupatikane katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya taifa letu la Kenya. Asante kwa kubariki viongozi wetu. Asante kwa kutupa amani, kwa kutupa upendo, kwa kutupa ushirikiano. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu katika taifa hili letu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya jamii zetu, watoto wetu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya kila hali ambayo tunapitia katika jamii. Wengine wetu tumekuwa katika hali ya ugumu wa kifedha, wa kiafya, but we declare this morning that healing is part of us, oh Jehovah. Healing is here today of Jesus Christ. Tunapokuabudu, tunapokusifu, utukufu wako unaonekana katika jina la Yesu Kristo. Tunakupigia makofi, tunakushangilia asubuhi ya leo tukisema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu kama wewe, utukufu wote. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Amen. Nzuri jamani.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante. Salimia jirani yako. Asifiwe. Haleluya. Yote inafanya nini? Mnaonaje mandhari? Mnaonaje hii kazi? Ah, tumpigie Bwana makofi. Asante, asante. Thank you. Kazi hii inawezeshwa kwa sababu yako. Geukia jirani yako mwambie kazi imefanyika kwa sababu yako.
Asante kwa kuwa baraka kwa hili kanisa. Bwana, tumshangilie Bwana wetu kwa sababu ya huu ushindi. Asante. Asante. Karibisha kwa siku ya leo, tujisikie huru, tujisikie huru mahali ambapo ni baba yetu, mahali ambapo panapendeza. Labda ni mara yako ya kwanza kuja katika ibada zetu, kwa ishara ya mkono mahali ulipo, unaweza kunyosha mkono wako tu. Maybe it is your first time to come to our service. By show of hands, are you there? Asante, tumpigie Bwana wetu makofi. Asante, asante, asante. Bwana awabariki sana. Kwa sababu ya muda, nataka kumkaribisha mchungaji wetu atuombee sadaka na atuelekeze katika jambo hilo lingine, tuelekeze katika hatua hiyo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja hapa kuweka wakfu vyombo hivi ambavyo vinaletwa vya sadaka. Jamii moja walionelea ni vema tutumie vyombo hivi kwa ajili ya matoleo yetu, na asubuhi ya leo basi tunataka tuviweke wakfu ili tuanze kuvitumia kwa utukufu wa jina la Bwana. Nyosha mkono wako mahali hapa tukaweze kuweka wakfu vyombo hivi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa siku hii ya leo ambaye Bwana umeitengeza ili sisi tukaweze kufurahi na kukushangilia. Tunakuabudu, tunakutukuza kwa wema wako. Wapendwa wameona ya kwamba ni vema Bwana tukatolee dhabihu zetu, sadaka zetu, fungu za kumi katika vyombo vinavyokupendeza. Na kama mtumishi wako Bwana naviweka wakfu asubuhi ya leo katika jina la Bwana ili kaweze kutumika kwa makusudi yako. Pamoja na hayo pia Bwana nabariki jamii ambayo iliona ya kwamba kuna uhitaji katika nyumba yako. Ninatangaza baraka katika maisha yao, katika watoto wao, katika kazi ya mikono yao, katika jina la Bwana. Tunavyovitumia Bwana, ninaomba neema yako itashuka mahali hapa na kutubariki. Tuvibariki vyombo hivi kwa Yesu Kristo tumeomba na kuomba. Amen. Weza kuvitumia.
Asante. Hizo vitu viko namna gani?
Safi.
Safi kabisa. Tumpigie Bwana makofi mazuri jamani. Asante. Vitu inaitwa Baruch Hashem Adonai. Maana yake ni it's a Hebrew phrase translating blessed be the name of the Lord. Bless or blessed is the Lord. Baruch Hashem Adonai. Karibu sana wetu tunapoimba kwa Kiebrania siku ya leo. Asanteni.
Blessed be the name of the Lord, Baruch Hashem Adonai. Blessed be the name of the Lord, Baruch Hashem Adonai. Blessed be the name of the Lord, Baruch Hashem Adonai. Blessed be the name of the Lord, Baruch Hashem. Blessed be the name of the Lord.
Blessed be the name of the Lord, Baruch Hashem Adonai.
Blessed be the name of the Lord.
Blessed be the name of the Lord, Baruch Hashem Adonai.
Blessed be the name of the Lord.
Blessed be the name of the Lord, Baruch Hashem Adonai.
Blessed be the name of the Lord.
Blessed
Of the Lord.
Blessed be the name of the Lord. Baruch Hashem Adonai.
Blessed be the name of the Lord.
Be the name of the Lord. Baruch Hashem Adonai.
Blessed be the name of the Lord.
Blessed be the name of the Lord. Baruch Hashem Adonai.
Blessed be the name of the Lord.
Blessed be the name of the Lord. Baruch Hashem Adonai.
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 Oh, Baruch Hashem Adonai.
Baruch Hashem Adonai.
Oh, Baruch Hashem. Baruka, Baruka, Baruka.
Baruch Hashem
Baruka, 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 Baruka.
Baruch Hashem Adonai.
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 Oh, Baruch Hashem Adonai.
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 Oh, Baruch Hashem Adonai.
Baruch Hashem.
Baruch Hashem Adonai.
Baruch Hashem.
Oh, Baruch Hashem Adonai. Baruka, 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 Baruka. Baruka, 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 Baruka. Baruka, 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 Baruka. Baruka, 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 Baruka. Oh, Baruch Hashem Adonai. Oh, Baruch Hashem Adonai. Baruka, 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 Baruka. Oh, Baruka, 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 Baruka. Oh, Baruch Hashem. Baruch Hashem Adonai. Baruka, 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 Baruka. Baruka, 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 Baruka. Madonna.
Wow! Yeah! Baruch Hashem
Adonai.
Bwana Yesu asifiwe. Kiaje jamani? Situmpige Bwana makofi kwa sababu ya hawa waimbaji wetu. Thank you so much. Waimbaji hawa wako vile walivyo kwa sababu yenu. Maombi yenu yanafanya kazi. Bwana asifiwe sana. And so it is good to continue praying for them. Tuombee instrumentalist wetu, tuombee our technicians wetu, tuombee watu wetu wa media, tuwapigie makofi jamani. Let us appreciate them. Wapigie makofi. Jamani, kama ungekuja hapa haungesema kwamba patakuwa vile palivyo siku ya leo. Bwana asifiwe sana. There are so many people working for the Lord. They are doing great things and we really appreciate each and every one of you. Because of time, to welcome our mom, atukaribishie mnenaji wa siku ya leo. Situmkaribishie mama wetu aje mahali hapa amkaribishe mnenaji siku ya leo. Shangwe na vigelegele jamani. Baruch Hashem Adonai. Baruch Hashem Adonai. Thank you, thank you so much.
Haleluya. Ni kama tungeendelea kidogo to preserve hiyo wakati wa revival, si ndio? Alafu.
Atatubariki sana na asante nyote kuhudhuria ibada ya leo, maana this is the day that the Lord has made, that we may rejoice and be glad in it. Na tunafurahi Bwana kwa sababu ya wema wake, sio kwa uweza, sio kwa ujuzi, sio kwa kisomo kingi, bali ni kwa uweza wa Roho wake Mtakatifu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu kama sio yeye hatujui tungekuwa wapi siku ya leo. Na hivyo tunatangaza ya kwamba yeye ni Bwana juu ya mabwana, hakuna mwingine wa kulinganisha na yeye. Umbali huu tumefika, yeye ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ningetaka tumwambie Bwana ya kwamba tunapoandaa mioyo yetu, yeye Bwana juu ya Bwana, yeye ni mfalme juu ya falme wote. Hakuna walio na hekima nzuri wanayeweza kulinganishwa na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wako walio wazuri duniani hawawezi linganishwa
na wewe Bwana.
Hata kama wako walio na hekima duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wako walio na elimu duniani hawawezi linganishwa
na wewe Bwana.
Tunasema
wewe ni Bwana
juu ya mabwana,
juu ya mabwana.
Hakuna,
hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana
juu ya mabwana.
Hakuna,
hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana
juu ya mabwana.
Oh, hakuna,
hakuna Mungu mwingine.
Kuna mwingine ametufanya hivi, sio kwa uwezo, uweza wa Roho wake Mtakatifu. Yesu Bwana, maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Mioyo yetu asubuhi ya leo Bwana inakuabudu, mioyo yetu Bwana inakutamani, mioyo yetu Bwana ina haja na wewe. Umetutenda mema Bwana, hata kuwa kwa ibada ya siku ya leo. Ni mkono wako, ni uweza wako, ni huruma zako zimetufanya hivi Bwana. Hatuchukulii kawaida Jumapili ya leo, bali Bwana tunasema ni Bwana Bwana wote. Wewe ni Bwana hata kwa ibada yetu. Wewe ni Bwana juu ya mambo yote. Twatangaza katika jina la Yesu ya kwamba wewe ni Bwana katika maisha yetu. Tunakushukuru maana wewe unastahili, Mungu wetu, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya mnenaji wa siku ya leo. Tunaomba ya kwamba Bwana neema yako itakuwa juu yake. Achilia nguvu zako juu ya maisha yake Bwana. Tumwombea hekima na maarifa juu yake, ukaweza kumtenda mema Bwana anaposema nasi. Asante kwa neno ambalo ameliandaa kwa ajili yetu Bwana, wacha liwe likawa la manufaa kwa maisha yetu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante maana Bwana utatufanya kuwa wasikivu, tukaweze kulisikia hili neno na ili likaweze kutufanyia kazi kwa wakati kama huu, Mungu wetu. Ni asante maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Tunakushangilia asubuhi ya leo tukisema unastahili Bwana, tukisema hakuna kama wewe, tukisema wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, tuseme Amen.
Amen.
Asante Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuketi katika jina la Bwana. Amen.
Asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninafurahia kuwa katika ushirika huu na zaidi ya yote kuwa katika ushirika na Mungu. Praise the name of the Lord. Nina rafiki yangu ambaye yuko kwenye nyumba, nataka nimombe tu asimame awawave, alafu nitampa nafasi baadaye. Ndugu Bryson. Amen. Karibu sana katika jina la Bwana. Yuko hapa asubuhi ya leo na mchungaji wake anajua yuko hapa, so hajatoroka tu. Unajua kuna watu wengi sana watalii makanisani, anakimbia huku na kule. Amen. Karibu sana ndugu Bryson katika jina la Bwana, na wengine wote walio katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo, karibuni sana. Angalia jirani yako, mkaribishe katika ibada ya leo, na unapomkaribisha mpatie smile. That smile is very important, very important. Hallelujah. Unajua kuna mtu juma nzima hajapata mtu wa kumsmailia. Kuna mtu ambaye bosi wake kazini ni yani amekunja tu sura, na kwa hivyo juma nzima pengine hajapata mtu wa kumsmailia. Kwa hivyo hiyo smile yako asubuhi ya leo ni ya maana sana, inamjenga mtu katika jina la Bwana. Ninasoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, verse number 33. Lakini katika theolojia tunasema ya kwamba context, context, context. Hiyo ni kusema unaposoma mstari usiusome na kuutenga na mistari inayoizunguka hiyo mstari moja. Kwa hivyo kwa sababu ya context nitasoma kuanzia mstari wa 25 alafu nitafika 34, ndio nikuwe at least nimeenda mbele yake na pia nimerudi kabla ya hiyo. Haleluya. Na haya ni maandiko ambayo tunayajua sana. Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambieni. Unajua unapoambia mtu kwa sababu hiyo, lazima kuna kitu ulikuwa umesema. Haleluya. Sasa Biblia inaanza hapo, kwa sababu hiyo, hiyo maneno yenye alikuwa amesema hapo mbele. Na hapo mbele alikuwa amezungumza kuhusu kuwatumikia mabwana wawili. Sasa basi katika mstari wa 25 Biblia inasema ya kwamba kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala mili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni. Sikiliza hapo vizuri, Baba yenu, sio baba yao hao ndege, Baba yenu wa mbinguni. Hata sasa nimepotea penye nilikuwa. Huwalisha hao. Ninyi je, si bora kuliko au kupita hao ndege? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa kalibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Mambo matatu. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tuvae nini au tunywe nini. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu, leo Kiswahili kinanipiga chenga, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Shika mstari wa 32 sana. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua mnahitaji hayo yote. Verse 33. Bali Yake, na yote hayo mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Mstari wa 33 narudia. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya kuhusu Mungu anayejua mambo yote. Haya, Biblia inasema ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza, put my rulership first. Na kisha pia inasema na haki yake. And when the Bible says love God first, it simply means passionately pursue his pleasure. Tafuta kufurahisha Bwana katika hali zote. Wakati mwingi, ndugu na dada zangu, huwa tunasema ya kwamba sina muda, but we always have time for the things that we put first. Kila wakati tuna muda, tuna wakati wa kile ambacho tumethamini sana. Unapomthamini mtu sana, una nafasi hata ya kumtembelea, una nafasi ya kumpigia simu, una nafasi ya kumjulia hali, the people that you value most. Vitu ambavyo tunaweka kwanza, tunavipatia nafasi ya mbele. Na Mungu ambaye tunamwabudu leo has made a big deal about how he is positioned in your life. Mahali ambapo amewekwa katika maisha yako, Mungu anachukulia na uzito mkubwa sana. Praise the name of Jesus. Mahali ambapo tunamweka Mungu, mahali ambapo wewe unamweka Mungu, mahali ambapo mimi ninamweka Mungu, Mungu anajalishwa sana na sehemu hiyo. Na vitu vingi ambavyo vinaenda kombo katika maisha leo, vitu vingi ambavyo vinaenda jinsi ambavyo hatutaki, jinsi ambavyo hatutarajii leo, ni kwa sababu ya sehemu ambayo tumemweka Mungu. And I want to repeat that confidently, ya kwamba sehemu ambayo tunamweka Mungu inasababisha mambo kukaa jinsi yalivyokaa. Na kwa hivyo tunapoweka Mungu in the wrong position, then mambo yanaenda kombo, mambo yanaenda segemnege, mambo yanaharibika. Praise the name of Jesus. Na kwa hivyo maandiko asubuhi ya leo katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 inasema ya kwamba tutafute Mungu kwanza na haki yake. Hallelujah. Much of what we want God to do is in our lives is to take care of our messes. Yaani mambo ambayo tunataka Mungu atufanyie leo ni kwa sababu ya makosa ambayo tumeyafanya, ni kwa sababu ya kumweka Mungu katika nafasi isiyo yake, basi mambo yanaenda kombo. And when we approach God, when we pray, we are praying for God to correct the messes that we have done. Bwana Yesu asifiwe. God is a king of a kingdom. Mungu ni mfalme wa ufalme fulani. Na mimi na wewe tulipookoka, wakati ambapo tulimkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tulipigwa transfer kutoka kwa ufalme wa giza na tukaingizwa kwa ufalme wa Mungu. Praise the name of Jesus. And in this new kingdom, God is the king. Hallelujah. Pengine nieleze kidogo ndio uelewe. You know, when you talk about a kingdom, it is not like a republic. Kenya is a republic. Na katika republic kama ya Kenya kuna demokrasia. Yaani jinsi ambavyo watu wengi wanasema hivyo ndivyo inavyoenenda. Lakini katika kingdom, ufalme ni, wacha nitumie tu hili jina kwa uangalifu sana, is a dictatorship.
Neno la mfalme ni sheria. Neno la mfalme ndilo linalofuatwa. Neno la mfalme haliulizwi swali. Neno la mfalme halikiukwi. You cannot go against the word of the king. Na wakati ambapo unaenda kinyume cha neno la mfalme, yeye ndiye mwenye kutoa hukumu, na hukumu anayoitoa lazima ifuatwe. Jina la Bwana lisifiwe. And therefore we are in a kingdom that God rules. And God rules and as a dictator. And again I said I'm using that word cautiously. Ya kwamba neno analolisema haliulizwi swali, neno analolisema halikiukwi, neno ambalo analisema halikataliwi, neno analolisema halina ubishi. And that is the God that we are serving. And this morning, he tells us that we must seek first his kingdom. Na neno kingdom, ama kabla tuende kwa kingdom, let us look at the word seek. Seek katika Kiswahili ni kutafuta. And in English wametumia neno seek, meaning maana yake ni go looking for. Enenda ukitafuta ama ukitaka kujua mahali inapatikana. Go looking for it. Search for it. Locate where it is. Tafuta mahali iko. Taka kujua inapatikana wapi. Taka kujua jinsi ilivyo. That is the kingdom. And the Bible says, seek this kingdom. Tafuta huu ufalme. Go after. Pengine niseme hapa ya kwamba neno kingdom ambalo limetumika hapa katika Kigiriki ni neno basileia. Na neno basileia linamaanisha authority or rule. And therefore Biblia inaposema tafuta kwanza ufalme wangu, seek first the kingdom of God, it simply means seek first the rulership of God. Tafuta kwanza utawala wa Mungu. Tafuta kwanza mamlaka ya Mungu. The rulership and the authority of God. That is what the Bible tells us this morning, that we must seek for it first. Tutafute kwanza kutawaliwa na Mungu. Tutafute kwanza mamlaka ya Mungu kuwa ndiyo yaliyo juu yetu. Mara nyingi tunajikuta utawala ulio juu yetu ni wa vitu vilivyo tofauti na Mungu. And I've already said ya kwamba wakati ambapo vitu vinaenda kombo, wakati ambapo mambo yanaharibika, ni kwa sababu ya nafasi tuliyopatia utawala wa Mungu na mamlaka ya Mungu katika maisha yetu. Praise the name of Jesus. God is saying, I want to be in charge. Was talking about here. Praise the name of Jesus. I want to be in charge. Wale walio wa zamani kidogo wanakumbuka tulipokuwa shule ya msingi, shule ya upili, kuna kitu ambacho tulikuwa tunaita loyalty pledge. Aha. Wale wa miaka hiyo wanakumbuka loyalty pledge. Unaweza kuisema kidogo? I pledge my loyalty to the President and the Republic of Kenya. My readiness and duty to defend. Aha. Yangu imefikia hapo. Kuna hata wenye nimeongezea, yao ilikuwa imeishia tu kwa I pledge my allegiance to the Republic of Kenya. What we are saying is ya kwamba Mungu anataka to allege allegiance to him. Mungu anataka tujipeane kikamilifu kwake. Ya kwamba tunaweza kusema ya kwamba mimi ninatoa utii wangu kwa Mungu. I allege my allegiance to God. And this is a commitment that we need to do.
Hii ni kujitolea na kujiweka ambako tunastahili kujiweka. What God is asking for is to pledge allegiance to his kingdom. Kile ambacho Mungu anatamani, kile ambacho Mungu anataka, kile Mungu anatafuta kwako na kwangu ni kutafuta kuweka utii wetu katika ufalme wake. Praise the name of Jesus. Hallelujah. In other words, God is telling us that we need to declare, tunatakiwa kusema, I am willing to function under your rule and your authority. Niko tayari kufanya kazi chini ya utawala wako, chini ya mamlaka yako. Niko tayari kutembea chini ya utawala wako, chini ya mamlaka yako. I am ready to function under your authority, under your rulership. I'm ready to work or to function under you. Praise the name of Jesus. In short, when we say that we are seeking his kingdom first, tunaposema ya kwamba tunatafuta ufalme wake kwanza na haki yake, ina maana ya kwamba tunatafuta kwanza decision yake before the decision of the rest of the people. This week niligundua hivi ya kwamba tunapokuwa wengi, kuamua jambo moja inakuwa ni kizungumkuti. Wale waliokuja hapa kanisani in the course of this week waligundua ya kwamba pale kwenye mlango upande wa nyuma tulikuwa tumepaka rangi mbili tofauti. Upande huu tulipaka rangi tatu tofauti. And out of five, hizo rangi tano tulikuwa tuamue mbili tu. Na kila mtu alikuwa akija anasema hii ndio, hii, this is the best. Hii ndio mzuri. Ah, si hii yenye iko hapa, yenye ilikuwa huko. Kila mtu angekuja anasema ah, hii. And then I asked somebody, nikauliza mtu, alipokuwa ameshawishiwa na akaenda kwa wengine, nikamuuliza, na ulipoingia tu mawazo yako juu ya hizi rangi zote yalikuwa gani? Kabla hujapewa ushawishi wowote, what was your mind? Wewe ulifikiriaje kuhusu hizi rangi zote? Na akanipatia the genuine opinion ambayo alikuwa nayo kabla hajashawishiwa. Ninasema hivi wapendwa, ya kwamba neno la Mungu linasema tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Na tunapoenda kuuliza opinion ya watu wengine, inaweza kushawishi uamuzi wetu kuhusu ufalme wa Mungu or the rulership of God. Sometimes we have looked for God's perspective after everybody else. Yaani baada ya kuuliza fulani, wewe unaonaje kwa hii maneno? Unaenda kwa mwingine unauliza fulani, na wewe unaonaje kuhusu hii maneno? Unaenda kwa mwingine fulani, na wewe je, unaonaje kuhusu haya maneno? Ninatafuta ushauri wa watu, and then lastly you turn to God. Na wewe Mungu unaonaje? The Bible tells us that we seek first, tutafute kwanza ufalme wa Mungu. We must want to know what God says, what God feels, what God wants. Lazima tutamani kujua Mungu anasema nini, Mungu anahisi namna gani, Mungu anatakaje juu ya maisha yangu, juu ya jambo hili ambalo ninalifanya, about what I'm looking for. Praise the name of Jesus. Na kwa hivyo Mungu anatuambia katika Mathayo 6:33, tutafute kwanza utawala wake, his rulership. Tutafute kwanza haki yake. Go find it out. Unajua mara nyingi wakati kuna jambo ambalo hatujui, wakati mwingine tunaenda katika Google. Juzi tulikuwa kwenye darasa na askofu ndiye alikuwa anatufundisha. Dada Ruth, nafikiri unakumbuka haya. Askofu akiwa anafundisha akauliza swali. Ndugu mmoja akakimbia kwa Google haraka haraka na akapeana jibu. And then Bishop was telling them, "Astaki utumie Google, nataka haya mambo yabaki kwenye kichwa chako, so that anytime you are asked you have the answer with you. Si lazima uende kwa Google." Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba mara nyingi tunapokabiliwa na mambo, in fact hata kuamua marangi ya hii kanisa, kuna watu hata walienda kwa Google wakaandika church colors. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yaani maamuzi unayoona kama ni rahisi sana yanakuwa magumu sana kufanya. But the Bible tells us, seek ye first the rulership of God and the authority of God. Utawala wa Mungu na mamlaka ya Mungu. Praise the name of Jesus. And unajua wakati ambapo tunatafuta kujua, wakati mwingine inachukua muda. Hata kutafuta, you know, when it talks about seeking, seeking takes time. I have not said how long. Sijasema itachukua muda kiasi gani, lakini itachukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta ufalme wa Mungu kutatugharimu wapendwa. Kutafuta utawala wa Mungu kutatugharimu ndugu zangu. Kutafuta mamlaka ya Mungu, it will take our time. It will cost us time. Praise the name of Jesus. Na unajua wale wanatoka kule ninatoka wanasema time is money. Hiyo ni kusema basi hata wakati mwingine kutakugharimu pesa zako. Ama kama si pesa, wakati ambapo ungekuwa unatumia kutafuta pesa, utautumia kutafuta ufalme wa Mungu. Hallelujah. And on that, allow me to say, this week yenye tumeanza, we'll be seeking God here. We'll be seeking the kingdom of God here. Tutakuwa tunatafuta haki ya Mungu mahali hapa. Na nimesema wakati mwingine itakugharimu masaa yenye utakuwa unatakiwa kuwa unatafuta pesa, ili uje utafute ufalme wa Mungu kwanza. And then the Bible says, hata kama sijafika hapo, wacha niseme saa hii vile nimesema juu ya pesa. Then the Bible says, and all these other things will be added to you. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo haya mengine yote mtazidishiwa. After you have, you know, ile ya kuzidishiwa haina, si haki, si jambo ambalo una deserve. Ya kuzidishiwa si haki yako, si jambo ambalo unastahili, si jambo ambalo umefanyia kazi. Ya kuzidishiwa ni kwamba kuna kile ambacho umefanya, alafu sasa hii unapewa as a reward for what you have already done. The Bible says, tafuta ufalme wa Mungu kwanza. And then baada ya kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, haya mengine utazidishiwa, courtesy ya kwamba umetafuta ufalme wa Mungu kwanza. Jina la Bwana litukuzwe. Na unajua wakati mwingine we want to cancel God. Tunataka kumshauri Mungu jinsi ambavyo atatubariki. Tunataka kumshauri Mungu jinsi ambavyo atatuinua. Tunataka kumshauri Mungu jinsi ambavyo atatutendea. Biblia inasema tafuta ufalme wa Mungu kwanza, na haya mengine utazidishiwa. Many of us, allow me to say, hawangekuwa wana deal na mambo ambayo wana deal nayo leo kama wangeangalia ama wangempatia Mungu nafasi yake. Kama wangeangalia kwanza mbele ya wakati, waangalie yale ambayo Mungu anasema. Mungu anasema hivi wapendwa, he wants to be on the front line. Mungu anataka awekwe katika nafasi ya mbele. In anything, katika lolote tunalolifanya, Mungu awe ndiye ako katika nafasi ya kwanza. Katika muktadha ambao tumeusoma, Yesu alikuwa anazungumzia kuhusu watu ambao wana wasiwasi na mashaka mengi, watu waliokuwa na a lot of worry in their lives. And Jesus gave them examples, two examples to be precise. Akawapatia mfano wa ndege wa angani, akawaambia waangalieni ndege wa angani. Ndege hawa hawapandi, hawavuni, hawana ghala, hawana store ya kuweka vitu, hawana store ya kuweka mavuno yao. Lakini akawaambia hivi, na nilirudia hapo ili uelewe. Akawaambia, lakini baba yenu, your father feeds them. Baba yenu anawashughulikia, baba yenu anawajali, baba yenu anawapatia chakula cha kila siku, baba yenu anajishughulisha kwa ajili yao. Na kisha Yesu akasema, je, si ninyi ni wa muhimu sana kuliko ndege wa angani? Are you not more important than the birds of the air?
Hawa ambaye baba yako anawapatia kile ambacho wanahitaji, baba yako anawalisha, hawaendi shamba, hawalimi, hawavuni, they don't store up anything, but your father gives them what they need. In other words, Yesu alikuwa anawaambia kama baba yenu ni mkarimu hivyo kwa ndege, je, atakuwa na ukarimu kiasi gani kwa walio watoto wake? To the children. Praise the name of the Lord. And therefore anawaambia utafuteni tu kwanza ufalme. Just seek for the rulership of that father. Tafuta kwanza utawala wa huyo baba. Tafuta mamlaka ya huyo baba. Praise the name of Jesus. God wants to be on the front line. Jambo la pili ambalo Yesu alisema katika mstari huo wa 33 is seek his righteousness. Tafuta haki yake. Seek his righteousness. What is righteousness? This is the standard that God has established by which his people are made acceptable to him. The standard that God has established by which his people are made acceptable to him. Wacha niseme kwa Kiswahili. Hiki ni kiwango ambacho Mungu ameweka ambacho kinafanya watu wake kukubalika mbele zake. Kiwango ambacho Mungu ameweka ambacho ukikifikia unakubalika machoni pake. Mungu anasema tafuta kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe. In short, God is saying that he shall not be compromised. We must seek after that standard, righteousness. Lazima tutafute kiwango hicho. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia tutafute what is right based on his standards. Tutafute kilicho sawa katika kiwango cha Mungu. Tutafute kinachopendeza katika kiwango cha Mungu, not according to our standards. Praise the name of Jesus. Sometimes, wakati mwingine viwango vya Mungu vinatugharimu pia. Wakati mwingine viwango vya Mungu they are not pleasing to us. Si vitamu sana tunapovifikia ama tunapovitafuta, tunapovitekeleza viwango vya Mungu, kwa sababu kuna mambo ambayo the rest of the world is doing but you will not do because the standards of God are against. Bwana Yesu asifiwe. You know, the more secular the society becomes, the far apart they become from God. Wakati ambapo dunia inaendelea kuvaa udunia, wacha nitumie neno hilo, secular. Wakati ambapo dunia inaendelea kukumbatia mambo ya kidunia, mambo ya kilimwengu, hapo ndipo wanapotofautiana na Mungu, wanapokuwa mbali sana na Mungu. Lakini righteousness is the way you practice his rulership. Kufanya haki, kutafuta yaliyo haki, ndipo unapofanya kutafuta utawala wake. Praise the name of Jesus. Rulership is authority. Righteousness is the practice of that authority. Rulership ni mamlaka. Haki ni kutenda yaliyo katika mamlaka hayo. Praise the name of Jesus. And therefore the Bible is telling us this morning or this afternoon, seek what I declare to be right. Tafuta kile ambacho mimi nimetangaza ya kwamba ndiyo haki. Yawezekana katika mtazamo wa mwanadamu kitakufinya kidogo. Yawezekana katika mtazamo wa mwanadamu kitaonekana kinakukandamiza, lakini kama mimi Mungu nimesema ya kwamba hiyo ndiyo haki, seek after that. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jambo la kushangaza katika ulimwengu leo ni kwamba tumeondoka katika kiwango chake na tumeenda katika kiwango cha chini based on the standard of God because everybody else happens to be there. Yaani tumeondoka katika kiwango cha Mungu, tumeondoka katika standard ya Mungu, tumeenda katika standard ya chini kwa sababu kila mtu anaonekana kana kwamba anatenda hivyo, kwa sababu kila mtu anaonekana kana kwamba hapo ndipo alipo. Nasi pia tumeondoka katika kiwango cha Mungu, tumeondoka katika standard ya Mungu na kuenda katika standard hiyo ya chini. Let me give examples. Leo hii Katika ulimwengu ndoa inaonekana kana kwamba si lazima iwe kati ya jinsia mbili. Inaanza kuonekana kana kwamba ndoa inawezekana kati ya mume na mume au mke na mke. And even some churches have embraced it. Hata baadhi ya makanisa wanafunganisha watu sijui kama niite makanisa ama those look more of societies than churches. Ya kwamba wanaweza kuunganisha mke na mke ama mume na mume. They have embraced it because the society imeanza kukubaliana nayo. Kwa hivyo hata wao pia wanaanza kukubaliana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuzuie kama kanisa tusije tukadunisha ama tukaweka chini viwango vya Mungu, ya kwamba sisi tufuate viwango ambavyo Mungu ameweka. Unajua leo katika dunia vijana wengi wanasema hivi ya kwamba hawawezi kuingia katika ndoa kabla hawajajaribu kwanza. Lowering the standards of God. And God will not compromise. Mungu hatashuka kwa kiwango chako hicho, mpendwa. Watu wamedunisha viwango vya Mungu. Hallelujah. The Bible says, let your yes be yes and your no be no. Lakini leo mtu atakwambia hivi, lakini sivyo anavyomaanisha. Atakwambia jambo, lakini anajua hata yeye mwenyewe sivyo atakavyofanya. The Bible says, let us seek after righteousness. Tutafute haki ya Mungu. Hallelujah. Mfano ni huu ya kwamba the body needs food, that is for the physical man to function. Anahitaji chakula. But our soul, mioyo yetu, nafsi yetu, it needs righteousness to function well. Hallelujah. Mioyo yetu inahitaji righteousness. You know, Mungu aliumba moyo wa mwanadamu to receive righteousness from God and feed on it. Mungu ametuumba ili tuweze kupokea haki yake na kulisha mioyo yetu kwa hiyo haki yake. We will not experience the God of the Bible if his standard is not what we seek. Hatutamuona. We know, tulisema ya kwamba huu ni mwaka wa Mungu kujidhihirisha kwetu. But I've come to tell us again this morning ya kwamba hatutamuexperience huyo Mungu. He will not manifest to us if the standards are not met. Kama hatutafuata haki yake, kama hatutatafuta haki ya Mungu, then Mungu hatajidhihirisha kwetu. Na kwa hivyo inatubidi tuweze kutafuta ufalme wa Mungu, tuweze kutafuta haki yake ili tuweze kupata Mungu kujidhihirisha kwetu. You know, thanking him and even praising him isn't the measure of living by his rule. Wakati ambapo tunamsifu, wakati ambapo tunamtukuza, wakati ambapo tunafanya yale mengine, hiyo si kipimo cha kuishi kulingana na sheria yake. God wants you to impress him. The Bible says ya kwamba wamebarikiwa, blessed are those who hunger and thirst after righteousness. Wamebarikiwa walio na njaa na kiu ya haki. Be hungry for God. Tuwe na njaa na kiu kwa ajili ya Mungu. Kama kuna kitu ambacho kitamvuta Mungu kwetu, ni kuwa na njaa kwa ajili yake, ni kuwa na kiu kwa ajili ya Mungu. Praise the name of Jesus. Hallelujah. The challenge is this: feed the soul with the standard of God and you will receive the others that the Bible talks about. Utakapolisha moyo wako na kiwango cha Mungu na haki ya Mungu, then utapokea yale mengine. The payoff, mapato ambayo tunapata, Biblia imesema katika mstari wa 33, na hayo yote mtazidishiwa. All these things will be added to you. Praise the name of Jesus. Mara tatu katika maandiko ambayo nimesoma, Biblia imesema ya kwamba msifadhaike. Katika mstari wa 25 Biblia inasema hivi, Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu. Mstari wa 31, Biblia inasema, kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji. No, nimeanza 32. Verse 31 inasema, msisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini na kadhalika. Verse number 34, Biblia inasema hivi, basi msisumbukie kesho. Mara tatu, the Bible says, do not worry. Do not worry. And therefore, what we need for us not to be worried, kile tunachohitaji ili tusiwe na wasiwasi, tusiwe na mashaka, tusisumbuke, we need to reposition our God. Tunahitaji kumweka Mungu katika nafasi iliyo yake. And his position is in the forefront. Yeye ndiye awe katika nafasi ya kwanza. Yeye ndiye awe mbele. Yeye ndiye awe na katika hali ya kutafutwa kwanza. Because God is not in the right place, we have to take care of us. Unajua, katika hiyo mistari mitatu ambayo nimesoma, mwanadamu anajaribu kujisumbukia mwenyewe. Man is trying to take care of himself. The Bible says in 34, basi msisumbukie ya kesho. In verse number 31, msisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini. Verse number 25 inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu. Yale yanayomfanya Yesu aseme msisumbuke ni kwa sababu mwanadamu anasumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Yanayotufanya kusumbuka ni kwa sababu Mungu amewekwa katika nafasi isiyo yake. Utawala wa Mungu umepewa nafasi ambayo si wake. The kingdom of God has been given a position that is not rightfully for the kingdom of God. We have placed other things in the position that the kingdom should occupy. Tumeweka vitu vingine katika nafasi ambayo ufalme wa Mungu ndio inatakiwa kuwa. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba tusisumbuke. And the Bible talks about food, inazungumzia kuhusu chakula, tutakachokunywa, tutakachovaa. Biblia inazungumza kuhusu tusumbuke juu ya kesho. Na yale yanayotusumbua juu ya kesho ni hayo tena mambo ambayo ninayazungumzia. Tutakula nini, tutakunywa nini. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. When you worry, wakati ambapo unasumbuka, concern controls you. Kule kusumbuka kwako, yale mambo ambayo yanakufanya kusumbuka, yanaanza kukufanya kusumbuka, ama ndiyo yanayokuelekeza. And the situation dictates your well-being. Hali yako, ile kitu kinachokufanya kusumbuka, kinakufanya uanze hali yako hata ya kiafya ianze kuwa jinsi ilivyo. Verse number 32 inasema hivi, mstari wa 32, kwa maana haya yote mataifa huyatafuta. All these things ambazo Yesu ameyazungumzia pale juu, mataifa huyatafuta. Hallelujah. The Gentiles seek after them. Therefore, sio ninyi tu mnaoyatafuta. Na Yesu anasema, these things should not stress you as they stress the Gentiles. Mambo haya hayafai kuwasumbua ama kuwahangaisha kama vile ambavyo yanawahangaisha na kusumbua wasioamini. Mara mbili katika maandiko haya ambayo nimeyasoma, Biblia inazungumza kuhusu baba yenu. Katika verse 32, kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. Yesu ni kama alikuwa anawafungua macho waelewe jambo moja, ya kwamba haya mambo ambayo unayasumbukia sana, Baba yetu wa mbinguni anajua ya kwamba tunayahitaji.
Our God is not ignorant that we need these things. Praise the name of Jesus. Your heavenly Father knows that you need them. Baba yenu wa mbinguni anajua ya kwamba mnayahitaji. Na kwa hivyo Baba yenu wa mbinguni anasema hivi, sitaki ukose usingizi kwa sababu ya mambo haya. Sitaki upate magonjwa kwa sababu ya mambo haya. Sitaki ujisumbue kwa sababu ya mambo haya. Na jinsi ya kutokuwa na haya yote, magonjwa, kujisumbua, kukosa usingizi, ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, kutafuta kwanza haki yake. And then he says, I will take care of the rest. This afternoon, adhuhuri ya leo, nataka niseme hivi ya kwamba tunapotafuta ufalme wa Mungu, Mungu anajishughulisha na haya mengine. In fact, the Bible says ya kwamba Mungu atatuzidishia, zamani nilikuwa nikitumwa duka, kulikuwa na ile switi ilikuwa ya white, tulikuwa tunaita Patco, switi nyeupe. Nilikuwa nikitumwa duka, I had a specific shop yenye nilikuwa naenda, na nikienda kwa hiyo duka, yule mwenye duka alikuwa ananipatia hiyo sweet, na hiyo ndio ilikuwa inanifanya every time nikitumwa chochote, duka ni hiyo, kwa sababu nilijua nitakapoenda kwa hiyo duka, zaidi ya kile ambacho nimetumwa, switi nyeupe nitapata. Hallelujah. That was the motivation. Hiyo ndio ilikuwa inanishawishi kwenda kwa ile duka. Na ninajua hapa iko watu tu walikuwa kama mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. That was my motivation. Asubuhi ya, ama dhuhuri ya leo, neno la Mungu linatuambia hivi ya kwamba we seek first the kingdom of God. We seek first after his righteousness. Alafu haya mambo ambayo tunayataka, Bwana atatuzidishia, Bwana atatupatia, tutayapokea kwa sababu tumefanya yale ambayo Mungu anataka. And therefore God is inviting us to relax. Mungu anatuinvite, anatukaribisha kuweza kuondokea stress. God never condemns planning, but he condemns worrying. Unajua, tunaposema tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na haya mengine tutazidishiwa, hiyo haimaanishi ya kwamba tukose kupanga. Haimaanishi ya kwamba tukose kwenda kazi. Mungu anataka tuende kazi. Mungu anataka tujipange. Mungu anataka tufanye haya mengine yote, lakini katika kuyafanya tuanzie na ufalme wa Mungu. That is what will bring a difference between you and the world. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kwa sababu Yesu anasema ya kwamba mambo haya yote mataifa wanayatafuta. Kama tu wewe na mimi, mataifa ya wanayatafuta. In verse number 32, mataifa wanayatafuta, wewe unayatafuta. Kitakacholeta tofauti kati yako na mataifa ni jinsi ambavyo tunayatafuta. Tumepea nini priority ya kwanza? When we give God, when we give the kingdom the first priority, when we give righteousness the first priority, then haya mambo mengine yanabadilika. Praise the name of Jesus. You know, Mungu ni kama alikuwa anaambia mwanadamu wakati huu ya kwamba usijisumbue. Kile ambacho kina in verse number 33 amesema msisumbuke juu ya kesho. In other words, God was telling man ya kwamba unapojisumbua juu ya kesho kuna jambo ambalo unasahau. Na nataka kumalizia na jambo hili ambalo nataka kuambia wapendwa wa kanisa la ECC pamoja na wote waliotutembelea leo, ya kwamba Mungu anatukumbusha leo ya kwamba tusijisumbue juu ya kesho, kwa sababu in fact tunapomalizia mstari huo anasema shida za leo zinakutosha. In fact ni kama anasema kama kuna kitu inatakana ikusumbue si kesho, ni leo peke yake. Sababu ya leo inatosha leo. Haleluya. La anasema ya kwamba ya kesho niachie. Utakapofika kesho utanikuta nilikuwa hapo kesho. Yaani nilifika kesho kabla ya wewe kuja. Na kwa hivyo ninakuambia usisumbuke, kwa sababu mimi nimetangulia huko na nimekutayarishia njia. When we seek the kingdom of God, when we seek after righteousness, Mungu anatutayarishia mapito yetu kwa ajili ya leo na hata kwa ajili ya kesho. Na kwa hivyo anaposema tusijisumbue, anaposema tusisumbuke, ni kwa sababu ameyatengeneza mapito yetu.
Ametengeneza njia zetu, ametutayarishia kesho. Unajua wakati mwingine tunaangalia, mtu anaangalia anaona mimi miaka yangu imesonga, sijapata mchumba, sijui nitaolewa lini. Unajua miaka ikienda ninaanza The Bible tells us today tusisumbuke juu ya kesho, kwa maana Mungu ametutangulia. Biblia inasema ya kwamba kama anashughulikia ndege ambao si watoto wake, je, wewe ambaye ni mtoto wake si atakushughulikia zaidi? Kama anapamba maua ambayo leo yapo na kesho hayapo, si wewe atakupamba hata zaidi? Lakini qualification, seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Praise the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Unajua Musa alipomuuliza Mungu, nitakapoenenda kwa watu wako nitawaambia ni nani aliyenituma. And the Bible says ya kwamba Mungu alimwambia, utakapoenenda waambie I am has sent you. Praise the name of the Lord. This is the personal God who exists in the present. Mungu aliye wa kipekee sana, Mungu wa binafsi, Mungu wangu binafsi ambaye yuko hata leo. Praise the name of Jesus. You know, eternity is where God exists. Mungu alikuwepo, Mungu yupo, Mungu atakuwepo. Na kwa hivyo anaposema tusijisumbue, anajua ya kwamba yale yanayotusumbua ameyaona, anayajua na ametutayarishia mapito kwa ajili yake. What you are waiting for is now with God. Kile ambacho unangojea, kile unachotafuta kipo tayari katika mikono ya Mungu. Na kwa hivyo Mungu anaposema usijisumbue, anajua hicho ambacho kinakusumbua kipo katika mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa maandiko yanazungumzia kuhusu tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini. And when we look at the Old Testament, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi, mambo haya matatu Mungu aliyashughulikia. Aliwapa chakula walipohitaji chakula, na hata alipowapa aliwaambia msiweke kwa ajili ya kesho. In other words, alikuwa anawasomea Matthew 6:33 34. Msijisumbue juu ya kesho, kabla haijaandikwa, God already read it to them. Msijiwekee ya kesho, because I will be there tomorrow for you. Jambo hilo ambalo linakusumbua, pengine nitakula nini, nitavaa nini, God already has it in his hands. Walipotaka maji, Mungu aliwapa maji. Biblia inasema ya kwamba mavazi yao hayakuzeeka, hayakuraruka, kwa sababu Mungu aliyashughulikia. If he could do it then, he can do it today. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And you know, God has diverse ways of doing things. Mungu ana njia mbalimbali za kufanya mambo. Nyakati hizo aliwapatia chakula kutoka mbinguni, mana. Akaamrisha Musa kugonga jiwe litoe maji. Na mavazi yao hayakuzeeka, hayakuraruka. Leo Mungu ana njia tofauti ambaye mimi mchungaji Charles pengine sijui atatumia njia gani, lakini shida zako, matatizo yako, mambo yanayokutatiza leo, God has a way of working it out for you. Mungu ana njia ya kukutendea, Mungu ana njia ya kukutimizia, Mungu ana njia ya kututatulia. Praise the name of Jesus. And therefore he's telling us, if you put me first, I have solved your worry issue. Ukiniweka katika nafasi ya kwanza, nimesuluhisha tatizo lako la kujisumbua. Praise the name of Jesus. Nataka kumalizia kwa hadithi hii. Mtu mmoja alikuwa anaenda anasafiri, na alikuwa asafiri kwa kutumia ndege, na akawa amechelewa. Na unajua ndege haingoji mtu, masaa yake yakifika ya kuondoka inaondoka. Na kwa hivyo huyu jamaa akawa anakimbia sana ili asichelewe kuingia katika uwanja wa ndege, ndege isije ikamwacha. Na katika mbio zake akagongana na mtu mmoja, ile kibahati mbaya. Walipogongana akaanza kuapologize. Anamwambia, naomba msamaha tafadhali, ni kuchelewa, nimechelewa na ndio sababu niko mbio hivi, ninaomba msamaha kwamba nimekugonga kwa sababu kuna ndege ambaye ninakimbia isije ikaniacha. Yule jamaa alikuwa amevalia uniform kama ya pilot, akamuuliza ni ndege ipi ambayo unakimbia isikuache?
Akamwelezea ni ndege fulani fulani, akamwambia hiyo ndege ambayo unakimbia isikuache, mimi ndio rubani wake. Haleluya. Na kwa hivyo haiwezi kutoka kama mimi sijaenda huko. Wacha speed, wacha mbio. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mbio. Sasa leo nimekuja kukuambia hivi, hiyo ndege ambayo inakutupatia wasiwasi mwingi, leo hii umekutana na rubani wake ambaye ni Yesu Kristo, na anakuambia usijisumbue tena, haiwezi kuondoka kama hajafika hapo. Bwana Yesu asifiwe. We have the pilot with us today. We need not to worry. Hakuna jambo ambalo linatakana kutuweka wasiwasi, kwa sababu rubani wa ndege ambaye tunaona kama itatuacha yuko pamoja na sisi. Kama ni ndoa, rubani wake yuko hapa. Kama ni mali, rubani wake yuko hapa. Kama chochote, magonjwa, rubani wake yuko hapa na yuko tayari kuenenda pamoja na wewe. Tusimame tuombe. Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante Bwana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi katika ibada yetu ya siku ya leo. Umezungumza nasi Bwana ya kwamba tusijisumbue kwa lolote. Neno lako pia linasema ya kwamba tusijisumbue kwa lolote, bali katika yote, katika kusali Bwana tukafanye mahitaji yetu kujulikana na wewe. Mchana wa leo Bwana tunaungama mahali ambapo tumejisumbua na wasiwasi na mashaka mengi na kujisumbua. Mungu, mchana wa leo tunatubu mbele zako kwa sababu tumejua na tumefahamu ya kwamba wewe ndiye tunastahili kukutafuta kwanza. Tutafute kwanza ufalme wako, tutafute kwanza haki yako, na haya mengine tuzidishiwe. Ninakushukuru Mfalme kwa sababu u mahali hapa na kwamba unajua yanayotufanya kusumbuka. Unajua yale ambayo yanatusumbua. Kama wewe unajua haja ya ndege kabla hata hawajakwambia, unawapa chakula wanapokihitaji. Ninajua ya kwamba pia leo una suluhisho kwa ajili ya wapendwa hawa katika jina la Bwana. Yawezekana Bwana katikati yetu kuna mtu aliye na mawazo mengi na kusumbuka kwingi, kwa sababu anapotazama kesho anakosa jawabu. Siku ya leo Bwana tunakuja mbele zako. And we want to declare to you, Lord, that we want to seek your kingdom. We want to seek your rulership. We want to seek your authority. We want to seek after your righteousness, O God. And that all these other things, you will add them to us. Utatuzidishia Bwana. Ninaombea mtu aliye na hali kama hiyo Bwana. Kutana naye siku ya leo katika jina la Yesu. Ninaomba ya kwamba Bwana utawatendea yaliyokuwa yanawasumbua, yarahisishe kwa ajili yao katika jina la Bwana. Uinuliwe na utukuzwe Mtakatifu. Kama ni magonjwa, wewe ndiye tabibu wa karibu. Ninaomba ya kwamba ukaponye magonjwa mahali hapa. Kama kuna ndoa zilizosumbuka, kama kuna dhoruba katika ndoa za wapendwa, ninaomba ya kwamba Bwana utasuluhisha dhoruba hiyo leo katika jina la Yesu. Neno lako linatuambia ya kwamba ahadi zako ni ndio na amina. Umetuahidi ya kwamba unachukua usukani sasa, ya kwamba pasiwe lolote linalotusumbua, nasi tunaamini ya kwamba unachukua usukani sasa. Kuanzia sasa tunaondoka mahali hapa tukiwa tumemaliza wasiwasi wetu, tumepeana kwako. We hand over all our worries to you in the name of Jesus. Na tunatangaza ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Yale yote yaliyokuwa yanatusumbua Bwana, tunapeana kwako. Kama ni hali ya ndoa, tunaipeana kwako. Kama ni hali ya kazi, tunaipeana kwako. Usumbufu wa kimawazo tunaupeana kwako katika jina la Bwana. Pamoja na wale wengine wanaotufuata kwenye mitandao, tunawaombea neema yako in the name of Jesus. Uinuliwe na utukuzwe Mtakatifu. Leo tutaondoka mahali hapa watu waliowekwa huru. Leo tunaondoka mahali hapa watu waliowekwa huru. Huru kutokana na usumbufu wa mawazo, uhuru kutokana na any worries of life, in the mighty name of Jesus. And I declare that today we are celebrating what you have done for us in the mighty name of Jesus. Be glorified, be magnified. In Jesus' name we believe. Amen. Amen. Tukiwa katika hali hiyo, kuna mzee ambaye ningependa tuombe kwa ajili yake. Tuna ndugu.